Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mzee?
Bless, bless.
Uko poa?
Niko poa.
Mbona kinyonge hivyo?
Hamna, sio kinyonge, si unajua sometime inabidi una cool man.
Au ndo pozi?
Not pose.
Bwana kwanza mimi nimeshangaa sana hii kitu niko ni da. Nimekuwa surprise, umekuwa ambassador au nini?
Ah, yaani mambo tu, si unajua hatuwezi kuzungumza leo na haina nafasi leo.
Sasa hilo begi la kamera sasa ndo nimeshangaa yani. Au umekuwa cameraman siku hizi?
Inawezekana kama ni jibu lako litakuwa sahihi au vipi?
Vipi hapo juu? Naona umebadilisha sasa hivi muonekano wako, umeweka rangi, pengine kwa sababu Harmonize kafanya hivyo pacha wako au?
Mi huu muonekano toka mwaka jana niko hivi naonekana hivi. Yaani toka naweza nikasema toka mwaka juzi, kwa hiyo sio mwaka huu.
So muonekano fresh, yani hauwezi kubadilisha muonekano wako zaidi ya hivyo.
Hamna, na change muonekano kwa sababu kwanza na hivi. Kwa hiyo na change style muda wote na saa yote. Nikitaka kuweka rasta naweka, nikitaka kuweka chochote naweka.
HARMORAPA mara kwanza ulikuwa chini ya management ya Sabuka, si ndio? Ukaja ukatemana nayo design kama hivyo, ukaendelea na maisha zako. Sasa hivi upo chini ya management ya nani?
Sahi nikizungumzia sahi niko mwenyewe.
Unajitegemea?
Ya.
Lakini una timu ya watu ambao wanakusaidia kazi zako.
Timu unajua lazima uwe na tagi timu, unajua Kinyamwezi unaishi nao unajua, lakini sio kama eti na management ambayo
Ndio mnawaita chawa.
Sio chawa, wewe chawa unaisema wewe, mimi sijui kama chawa. Kama ni wanangu ni kwa ni wanangu, kama ni watu wangu wa karibu ni watu wangu wa karibu, unajua ile ambao unaweza ukamcheki ukamcall ukamwambia bwana kuna moja mbili tunafanyeje nini hivyo yani.
HARMORAPA upigi show au upigi nini, na sasa hivi haupo na management yoyote ile, au sio? Lakini unashangaa still una shine, unavaa nini vitu kama hivi vya gharama sana. Kitu gani ambacho unakifanya HARMORAPA nje ya muziki wako?
Yaani ukimzungumzia HARMORAPA kwanza unamzungumzia mtu mwingine tofauti, afu tayari kwa brand, unaona. Kwa hiyo labda kushine na kuvaa na vitu vingine ni kawaida kwa sababu ya brand, unaona. Na hapo hapo unawezi kukosa mchongo kwa sababu nishakuwa HARMORAPA, kwa hiyo siwezi nitakosa labda mabilioni nini, lakini siwezi kukosa ile ila siwezi kukosa ile ambayo ya kusema naweza nikashine nikaba hivyo ni nikaishi ambayo mimi na feel kuishi yani.
Kwa leo ni birthday yako. Leo ni birthday yako. Unaona shikaji mmoja kuletea maputo nini?
Au sijajua kwa nini kaniletea maputo.
Mimi nikajua birthday rafiki yangu.
Not basi yangu imepita.
Harmonize kuna kipindi alikuposti, si ndio? Alikuposti na mshikaji fulani hivi akasema kwamba tuwaache waweze kutafuta nini, Mwenyezi Mungu awape kile ambacho wao wanataka kukipata, akakuishi yani kwamba endelea na harakati zako za muziki, ndoto zako zitatimia, si ndio? Watu wakasema it's okay. Je, toka pale au kuna siku yoyote kupata nafasi ya kukutana na Harmonize, kupiga story, kubadilishana mawazo, kwa sababu ni mtu ambaye unafanana naye
Sijawahi kutana naye.
na hujawahi kutafuta hiyo nafasi?
Unajua kila kitu kinapangwa na Mungu, so na imani ipo siku itatokea tu ambayo tuijui lini. Ya, inaweza ikawa tunaweza tukakutana tukaongea, inaweza chochote kinaweza kikafanyika. So siwezi.
Wewe ni shabiki mkubwa sana wa ALIKIBA, si ndio? ALIKIBA anavyochelewa kuachia ngoma, kwa hiyo wanakuumiza.
Haiwezi kuniumiza, ila unajua lazima ujiulize kwa nini anachelewa kuachia ngoma, kwa huwezi jua anakuwa na mipangilio gani au amejiwekea mfumo gani, unajua. Kwa hiyo huwezi kumjaji sana kwa sababu inawezekana ni mfumo wake ambaye yeye mwenyewe binafsi amejiwekea. Kwa hiyo huwezi kumjaji sana, hata ukiumia yeye ndio kaweka huo mfumo. Ila inakuwa ni system, unajua hata mimi mfano naweza nikaamua kwa mwaka nitoe ngoma kama mbili au ngoma nne au moja kabisa, au ni maamuzi yangu. Japo najua upande wa mashabiki wangu itakuwa ni issue fulani hivi, umeelewa? Mashabiki wanataka kusikia kazi mara kwa mara, unajua kwa sababu ndio muziki saizi uliko. Inahitajika ile kazi mara kwa mara, unabidi utoe kazi. Unajua tofauti na ile zamani ambayo unatoa kwa mwaka ngoma moja au mbili. Hiyo imechange.
Kuna kipindi fulani hivi ilisemekana kwamba HARMORAPA na DUDUBAYA haiko poa. Alafu kuna ukweli wote kuhusiana hili?
Aliko sahihi, halina ukweli wowote.
Uko fresh na DUDUBAYA?
Mimi kwa sina noma na mtu yoyote.
Sasa mbona kama vile nidhani kuna ilisemekana kwamba nyinyi katikati hapa, yani sio sema mnavimbiana sio ni nini? Alafu ni bro inasemekana, lakini hatuna uhakika. Sasa leo hii kupitia Rick Media tuthibitishie hili. Ni kweli kwamba na tofauti na DUDUBAYA au la?
Sina utofauti bro, nielewe. Mimi sina utofauti na mtu yoyote yule bongo hii. Kwa sababu mimi atoke niangalia ni tofauti na watu sometimes wanavyonitafsiri, umeelewa? Mtu ambaye anaweza akanijua mimi ambaye kwamba ukajua kwamba ya niga halina noma nini, unaishi Kinyamwezi.
Ni watu wangu wa karibu ndo wananijua mimi. Kwanza huwezi ukakaa ukagombana na mimi. Mkiletea pigo za kugombana na kaa pembeni afu na kula kulu.
Hivi ikitokea ukimsikia mtu anasema kwamba HARMORAPA anategemea kiki ili kusurvive mjini. Ukikutana na mtu anaongea kauli kama hiyo, unaichukuliaje?
Kiki ni sehemu pia ya maisha, kwa hiyo mimi naona kawaida kwa sababu hata mwenyewe amenifahamu mimi babu kupitia hizo kiki. So kwa hiyo kwa nini nisifanye kile kitu ambacho mimi kimenitoa au watu wakanitambua, umeelewa? Mimi bro naweza nikasema sikuja na ngoma, labda nimeanza kutoka na kuwa na ngoma. Nimetoka kwa mazingira hayo ambayo wanasema ni kiki, lakini waga mimi sikukaa hati katika akili yangu nikawaza hata siku moja kwamba nitakuja kutoka kupitia kiki. Hata hilo neno kiki nilikuwa silijui, kweli imetokea tu saa hii saa hii. Mimi nahisi watu wana enjoy tu na kile anachokifanya.
Una enjoy?
Watu wana enjoy na wanafurahishwa kile anachokifanya, unaona?
Kwa ile pale ni kiki au?
Hamna kiki.
Hata ilikuwaje ndugu yangu kafeli kiasi cha kwamba mpaka unakuja na fumo rafiki yangu na mtu wa mtu rafiki yangu? Kwanza ilikuwa kwako au ulikuwa nyumba ya wageni au wapi?
Wewe umeona wapi bro?
Ilikuwa?
Wewe umeona wapi? Mimi mbona sijaona.
Okay, ngoja, wewe ulifumaniwa hujafumaniwa?
Sijafumaniwa mimi.
Na ile video ambayo inatembea ni ya nani?
Labda nani edit, mimi sijui.
Watu wameedit. Wewe lakini umeiona?
Sijaiona, ndio maana nakwambia labda edit, mimi sijui.
Haujui chochote kuhusiana na ile video. Wewe kwa upande wako inakuumiza kiasi gani watu wakiongea mabaya kuhusiana na wewe?
Wewe ndio mtu wa kwanza nakusikia, kwa hiyo labda nikizidi kusikia ndo nitajua itanichukua itakuwaje yani, unajua ile.
Yaani mtu anapozungumzia vibaya kuhusiana na HARMORAPA, ukiwa wewe kama wewe sasa binafsi ambaye ndio HARMORAPA mwenyewe, wewe unaipokeaje binafsi?
Waga binadamu siku zote tuko tofauti na kila binadamu amezaliwa na roho yake. Kwa hiyo chuki, yani huwezi kwanza kupendwa na wote. Kwa hiyo cha kwanza mimi naona tu kama sehemu moja ya changamoto, afu na kunifanya mimi niweze kufocus au niweze kufika mbele, umeona? Kwamba mimi nawaza tu kwa mbele. Wewe ukiongea mimi ndo kwanza unanizidisha hasira ya kufanya kile ambacho unahisi hichi kama nakuboa, mimi ndo nakifanya hicho hicho ili uzidi kuongea na utaniona. Ukitaka fumba macho usione.
Plani zako za muziki ziko vipi kwa mwaka 2019 kuendelea?
Kazi zangu za muziki mwaka 2019 ndo kama hivyo, nimeanza na dude langu ambaye nimeachia jana tu, unaona. Kwa hiyo issue ni mwendelezo tu, kazi baada ya kazi, kwa sababu nilikuwa nipo kimya afu watu wakawa wanajiuliza HARMORAPA yuko wapi, mbona tumuone na ngoma sometime, unajua zile. Kwa hiyo saizi kuanzia hivi ninavyoongea mpaka Mungu akijalia mwaka ukija ukatika, kuna kazi nyingi zitakuja afu bonge la ngoma, unajua. Kwa hiyo inahitaji tu support ya kutosha, tupushiane, tusaidiane nini tuweze kufika.
Wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao walikuwa chini ya management lakini baadaye ukaamua kujitenga kama hivyo ambao unasema kwamba unaendeleza maisha yako mwenyewe, si ndio? Unaweza kumshauri kitu gani mtu kama HARMONIZE ambaye anaachana na lebo yake ya muziki ambayo imemsupport toka chini mpaka juu, ambaye ni pacha yako, pacha wako pia HARMONIZE? Unaweza kumshauri kitu gani?
Mimi sina cha kumshauri kikubwa sana au zaidi au kiundani, kwa sababu sijui chimbuko lake. Unajua, japo tunajua kwamba kuna mtu alimshika, mfano tuzungumzie, unajua kwamba yeye alitokea maisha fulani ya mtaani, lakini mpaka amefika pale leo alipofika, au sio? Alafu unajua hizi zinatokea tu katika maisha, unaelewa? Hizi situation zinatokea na zipo, umeelewa? Kwa hiyo mimi sina cha kumshauri, issue ni Mungu ndo anajua nini kesho, unajua, kwa sababu mpaka hata anafika pale Mungu mwenyewe na kesho yake pia anayejua Mungu. Wewe na mimi hatuijui.
Unadhani kwamba ataweza mbilinge mbilinge za kujisimamia mwenyewe?
Mungu ndo anajua, umeelewa? Yaani Mungu ndo anajua. Kwa sababu gani? Alipangalo Mungu hamna binadamu ambaye anaweza akana nini. Kwa hiyo na imani anaweza akafika ambapo anastahili kufika hata zaidi ya pale, unaona, au hata kama akidrop, lakini hiyo yote Mungu ndo anajua, ndo anapanga, unajua.
Kitu gani ambacho kinakukera sana kwenye mitandao ya kijamii?
Kwenye mitandao ya kijamii kuna mambo mengi, unajua sometimes ndio kama hivyo unakusema comment, mtu anaongea tofauti, lakini sometimes inabidi tu uishi nao uvumilie, kwa sababu mfano mwanzoni ndio ilikuwa inaniumiza. Nilikuwa nimekutana na matusi sana, unajua ile kunikashifu nini, lakini mwisho wa siku nikaona kawaida, nikazoea, ila hao hao ndo wananipa kiki.
Hivi HARMORAPA, ustaa wako ambao upo nao sasa hivi umesha kuingizia Kama mpunga kiasi gani hivi au kukufanyia nini kwenye maisha yako ukiachilia mbali kufahamika, yani huo ustaa wako sasa umekutengenezea kitu gani kwenye maisha yako?
Da, hilo swali ngumu kulijibu, lakini kwamba mimi nahisi unaona mwenyewe unajua, kwa sababu nilikuwa Asmani saizi ya HARMORAPA, hicho ni kitu kikubwa sana. Yeah.
So namaanisha kwamba baba imekujengea nyumba, ustaa wako umekupa deals mbalimbali au muziki ukajenga nyumba.
Ndio maana kwamba hizo issue zingine kuzizungumzia za mafanikio, sijui nyumba ni magari, sijui nini na nini, sijui umefanya kina kile nini, na kwa sio issue sana, lakini cha msingi ile ni kushukuru tu Mungu kwa hii hata hii stage ambayo nimefika. Unajua kwamba watu wengi wanaitamani stage. Kuna watu walikuwa wananiziaki, sio nipata heshima kubwa, unajua ile. Na mafanikio mengine yapo, umeelewa, lakini hatuwezi kuyaweka wazi sana kwa sababu hiki ni kipindi kidogo, ila mwisho wa siku watu wataona wenyewe kwenye picha na kwenye ramani nini, unajua ile.
Chochote cha kushare na mashabiki wako? Chochote cha kushare na mashabiki wako?
Mimi cha kushare tu na mashabiki wangu ni kwamba mzigo mpya huo hapo unaitwa Fikiria Mbali. Wasisahau ile kusubscribe katika YouTube channel yangu, kuendelea kunifollow ili kupata more detail, unajua, kwa sababu na vitu vingi ambavyo vinakuja. Kwa hiyo nahitaji ile support ya kutosha ili tuweze kufika, unajua.
Haina noma mzee baba.
Haina noma, haina noma. Saa hii imekaa poa.